Ni muhimu kubuni mifumo, mbinu na hata motisha ya kutunza vyanzo vya maji na ardhi oevu sambamba na kuianisha matumizi ya maji kwa binadamu, mifugo na wanyamapori. Na katika hili ninawaomba na hasa wenzetu wa Chuo cha Maji, tumieni akili bandia au wengine mnaita akili mnemba, artificial intelligence, kila inapowezekana katika kutafuta suluhu ya changamoto za maji na sanitation, na mshirikishe vijana bunifu wa Kitanzania na nchi nyingine za Afrika. Matokeo ya tafiti hizi naamini yatasaidia kujenga uelewa na kuimarisha jitihada za pamoja za kukabiliana na uhaba wa rasilimali maji na kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Na hii ni kwa kutambua kuwa katika miongo michache iliyopita, ongezeko la matumizi ya maji kidunia limezidi maradufu lile la ongezeko la watu na hivyo kusababisha upungufu mkubwa wa maji, wenyewe wanaita water stress, ambao tayari umesababisha migogoro miongoni mwa baadhi ya jamii na hususan kati ya wakulima na wafugaji, lakini pia baina ya mahitaji ya binadamu na wanyamapori. Eneo la tatu ninalopendekeza kwenu la utafiti ni kubuni mikakati ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama na huduma za uondoshaji maji taka kwa wote na kutoa kipaumbele kwa jamii zilizo katika mazingira hatarishi. Na hii ni pamoja na kuhakikisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanajumuishwa katika mipango ya kila nchi ili kuendeleza matumizi bora ya maji na mifumo ya uondoaji maji taka na kujenga uwezo wa jamii kutambua, kuhimili na kukabiliana na matukio ya hali mbaya ya hewa. Eneo la nne ninalopendekeza kwenu la utafiti ni uchafuzi wa rasilimali za maji katika mataifa yetu ya Afrika, ikiwa ni muhimu kubaini kasi na aina ya uchafuzi, wahusika ni akina nani na utatuzi wa changamoto hiyo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya maji Tanzania ina zaidi ya watumishi 9,200 ambao sehemu kubwa ya watumishi hao wamesoma ndani ya Chuo cha Maji. Ili watumishi hao waendelee kuwa na weledi na wabobezi, wanahitaji kujengea uwezo kupitia kozi mbalimbali za muda mrefu, muda mfupi, warsha na makongamano kama hili la leo. Hivyo Chuo cha Maji ni tanuru linalopika na kuzalisha watumishi wa kada mbalimbali wanalotumia taifa letu kwa kupitia sekta ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wizara imejizatiti kukiimarisha Chuo cha Maji katika maeneo yote ya kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kuanzisha kampuni ya ushauri inayoitwa Water Institute Consultants Bureau Limited. Hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tuna maswali tunajiuliza. Wapo watu ambao wamefanya kazi ndani ya Wizara ya Maji miaka yao yote na maisha yao yote, leo wanaondoka. Vijana hawa ambao wanafanya kazi wanasaidiwa na nani? Institution memory inabaki wapi? Tumekubaliana pamoja, tumeanzisha consultants unit. Wabobezi wote kwa maana wataalamu ambao wameishi katika wizara yetu ya maji watakuja kuitumikia consultants unit. Wale ni retired but not tired. Tunahitaji mawazo yao, fikra zao, kuwajengea uwezo vijana wetu ili waweze kuwa na msaada mkubwa katika taifa letu, hasa katika eneo la sekta yetu ya maji.